Harmonize anatarajia kuiteka Dar es Salaam Jumamosi hii kwa uzinduzi wa albamu yake Afro East. Ametangaza kwamba mgeni rasmi katika uzinduzi wa albamu hiyo ambao utafanyika katika ukumbi wa Mlimani City ni rais wa zamani wa Tanzania, rais wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ameweka picha yake na kuandika: kwa heshima na taadhima, ningependa kumkaribisha mgeni rasmi siku ya kesho, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hii ina maana kubwa sana katika maisha yangu ya sanaa. Nitaendelea kuitambua na kuiheshimu hii thamani unayoenda kunipa kesho, baba yangu. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya vijana wote Tanzania, tunajivunia uwepo wako. Mungu aendelee kukupa uzima na upendo zaidi, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Karibu sana Jakaya Kikwete. Ndio hivyo, mgeni rasmi katika uzinduzi wa album hii ya Afro East ya Harmonize Konde Boy atakuwa ni rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kuna waheshimiwa wengine, kwa mfano atakuwepo pia naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson, lakini vile vile amesema pia atakuwepo huyu ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Humphrey Polepole. Pamoja na hao kuna lundo la mastaa ambao watakuwepo. Kwa mfano amekwisha sema watakuwepo watu kama kina Navy Kenzo, Waziri Anton Mavunde atahudhuria, atakuwepo Mrisho Mpoto, Joti, Faiza Ali, Hamisa Mobetto, Kajala, P-Funk Majani, atakuwepo Diva Clouds, atakuwepo Lulu, Irene Uwoya, Shilole, Zamaradi Mketema, Lulu Diva, atakuwepo Aunty Ezekiel, B Dozen, Shamsa Ford, mzazi Will Tuva, atakuwepo vile vile Gardner G Habash, atakuwepo vile vile waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, atakuwepo mbunge huyu Nape Nnauye, atakuwepo mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Mwingine muhimu kabisa ambaye yeye amethibitisha kwamba atakuwepo katika uzinduzi wa album hiyo ni Wema Sepetu, ambaye pia aliposti picha hiyo katika akaunti yake ya Instagram na kuandika nitakuwepo siku hiyo. Na watu wengi sana kikweli ambao wamewaposti kwamba watahudhuria. Wengine by the way sio kwamba wote watakuja, lakini hawa ni ambao yeye amewaposti kwamba watakuja. Wapo wengine pia wengi tu ambao kupitia page ya Konde Gang wanapostiwa pia kwamba watakuwepo katika uzinduzi wa album hiyo. Na yeye amesema kabisa hiyo itakuwa ni siku kubwa sana katika maisha yake ya muziki, na ndio maana amesema ameweka kila kitu, nguvu, pesa, moyo wake katika uzinduzi wa album hiyo Jumamosi. Tutakuwa tukikupa updates mbalimbali kuhusiana na uzinduzi wa album hii ambao kikweli nasi lazima tutakuwepo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.